The kitchen, I will say, and I can see a lady here. Just allow me to engage a little bit. Pengine niambie kwa majina zako unaitwa nani, na I will assume wewe ndio unapikianga vijana wetu.
Naitwa Ruth Anzaya.
Wewe ndio unawapikia ama?
Mi ndio nawapikia.
Pengine iko vipi kupikia team ya vijana ambao wanasema wanataka kucheza ball na pia wanataka kusoma?
Sometimes it's easy but saa zingine ni ngumu juu ni wale vijana wanacheza, so inafaa wakule vizuri ndio wakuwe na energy.
Kwa ufupi unasema ni vijana wadogo lakini wako na appetite vizuri.
Yeah, wako na appetite.
So thinking of what wanafaa kukula, meals mko na menu unajuanga Monday, Tuesday wanafaa kula kitu fulani ama huwa inaenda ikichange change, ikoaje ndio hygiene yao kwa sababu lazima iangaliwe vizuri.
Tuko na menu.
So chakula tofauti tofauti, pengine niambie tu Monday na Tuesday kwa mfano, ama leo Sunday na Monday, ama Saturday na Sunday, siku mbili tu, leo watakula nini na kesho watakula nini?
Leo watakula ugali supper, lunch kulikuwa na rice. Kesho ni rice, jioni ni chapo.
Kwa hivyo pia chapo ziko around. So yes, the young lads, the lady that always takes care of their stomach. TM, nakuona uko hapa pia. Pengine TM, hebu niambie, nasikia vijana wana appetite, eh? Wanakula vizuri. Wewe kama team manager, hawa ni maboys wadogo na lazima umewaelewa in some important way. Unawachukulia wako vipi?
Vijana wako poa, vijana wako poa because hao vijana tumeanza nao 2016, eh. So growth yao pia ni muhimu kwetu, tunawacheki vile wana grow na hiyo timings pia. That's why unaona vile chef amekwambia wako na meal plan because pia kwa team tuko na nutritionist, so tuna go as per the request za nutritionist wetu, like what they need to eat at what time, when, rest, at least food yao iko balance na kila kitu.
Pengine nitembeze, at least nimeona hapa ni jikoni, so sijui tutaenda vipi ukiniambia wapi ni wapi.
Basically hapa mahali tumetoka ni study room yao. Kama saizi hapa ndio study room yao. Like kama saizi unaona kuna wale wako na assignments wanadu, kuna wale wana catch up na lessons zao, so wako na internet na kila kitu, wana communicate na mwalimu wao pia on Skype, on maybe calls zile hawaget.
So tukienda this other side hivi.
So huku juu ndio mahali wachezaji wanalala na bedroom zao ziko huku na bathrooms. Yeah, tutawashow tu. Yeah.
Unasema wachezaji 30. Hii place ni sufficient, space inatosha?
Yes, space inatosha wachezaji 30. For example, sasa kama hapa ndani tuna accommodate wachezaji wanne. Hapa ndani tuna accommodate wachezaji wanne. Wanafanya cleaning yao, kila kitu wanajifanyia hapa. At least tunawaget, tunajaribu kuwaweka kwa situation ya life pia hapa nje, lazima wako responsible and such. So they do their own cleaning. Yeah, they do their own cleaning, the house, the laundry, everything they do it themselves. Yeah, sure.
So wamezoea ama do you have some instances zenye maybe wamekam hawajapata experience ya kuanza kujioshea manguo and all that?
Wamezoea. No, you see, wakikuja tuliwa take through, wakuja tuliwa take through. Kama saizi hizi wametoa, wameweka hapo arrest, sawa ya kudoze, watashikanisha beds, zitarudi zikiwa sawa. So hii isikushtue maybe wanalala chini ama nini, no. Hizi wameziweka tu hivi, zingine wana feel need grace, so wanatoanisha beds, wanaweka hivyo, wakuja watulie, pige story, wakachap na wenzao pia. Yes.
So 30. So tumeona place mbili tofauti yenye wanakaa. This other side kuna nini this other side?
Yes, this other side.
So this is where the national under 16 team calls home, and we are told they do everything on their own. Hapa hivi naona ndio boots, viatu, nini, bafu and all that.
Yeah, sure. So hii pia ni bedroom ingine ina host one, ina around 10 wanaishi hapa. Then hizi ndio wardrobe zao, their kits and everything and books wanaziweka hapa kwa hizi drawer. Yeah.
I think of them na kujioshea boots na kujifanyia everything vile unasema. Kuna mtu ana supervise ama kuna mtu anaangalia that the level ya wao kufanya hiyo kazi iko?
Hiyo ndio swali yangu. Yes, kuna mtu yuko hapa anashinda nao every time, ana monitor.
Kukiwa na problem anakuwa responsible, yeye ndo mtu wa kwanza ku raise so that tunaisort. Because pia tuwezi acha watoi hapa bila mtu, you see. So there is always someone on duty every time because anything can happen. Mtu anaweza kuwa mgonjwa, anaweza kuwa, so tuwezi waacha hivyo. Hatuwezi waacha hivyo. So there have to be someone here mwenye anawacheck every time. Kukiwa na issue ana raise, inakuwa sorted on time. Yes.
So just to look, this is where actually we are told that the team actually always put their things, and yes, you can see their things are in order. I know they never expected me to go this deep, but trust you me, I need to show the Kenyans where the national under 15 teams, the ones who are at the FKF Center of Excellence, where they call home and how they live and how they are doing it here. Because they're saying that they are nurturing their arsenal, they want to play for the national team, so they will try as much as possible to see that they are impacted with the skills that they have. But at the same time, they need to stay in a proper place. And yes, as you can see, I don't know if you will agree that...
This is a bathroom. Hapa ni it's a bathroom ya hapa juu. So si hutumia pale kama recovery ya wachezaji. So tunasengine tunawadip hapo ndani na ice na nini na doc on hizo knocks na nini, tunawatake care hapo.
So that is more of a place where they have the recovery after the matches.
Tuna recovery, so si weka hapo saa ingine ice, tunaweka tuna dip wachezaji wanakuwa monitored for maybe 1 minute or so, wako hapo ndani wakipiga recovery after some intense training. Yeah.
So as you've heard, this is one of the bathroom, at the same time, a place where the players always get to have their recovery session, and that is after a number of matches or maybe training sessions.
Here we have the schedule for the dress codes. So wanajua from Monday to Monday to Sunday what they put on during trainings and when they and also the officials. Yeah.
So yes, there is plenty that is happening, and we will be engaging with some of these boys to hear exactly what they're saying about this center. But it is a center that it is expected to give them the education that they need. This is the where they are homeschooled for that matter. And at the same time, they always get to be examined and they get to see what exactly happened. For FKF President, I know there is two bites that we need to listen to, so I need to know which one we will start with exactly. There is a lot that is happening on the other front, so